Sauti za mashini zinazotumika kufukua vifusi vya jumba lililoporomoka mtaani Huruma zasikika huku maafisa wa uokoaji wakiwatafuta wahasiriwa pamoja na miili ambayo labda huenda bado imefunikiwa kwa vifusi hivyo. Hatua baada ya hatua, maafisa hao wa uokoaji wakiendeleza shughuli hii, lakini matumaini yao yakiibuka katika siku ya nne ya operesheni hiyo baada ya mtoto mmoja mchanga kupatikana akiwa hai.
The patient pays we rescued a child at about 4:00 a.m., a child who is now said to be aged about 7 years. Initially it was said about 4 months, but now it's now confirmed it's about 7 months.
I'm here confirming that I have found my child. She's safe. She's okay. Now she's somewhere. I can give thanks to God. I can give thanks to each and everybody who was concerned when the operation or the rescuing operation was being done.
Kulingana na kundi hilo la uokoaji, mtoto huyo alipatikana kando ya mwili wa mwanamke mmoja.
Whereby the rescuers were narrowing the child was recovered, there was a female body which was a deceased. That one, we cannot say that that was the mother of that child.
Kuokolewa kwake sasa kumeongeza idadi ya waliookolewa kufikia 136.
Identification of bodies has been done. So far, I'm told that nearly most of these bodies have been identified and only a few not yet identified.
Lakini wakazi hawajafurahia mwendo wa polepole wa shughuli hiyo.
Hata hii kazi tungeweza tumemaliza hii kazi. Hii kazi tungeweza maliza hii kazi. Ingefika Tuesday na bado itaendelea tu, hata hii wiki yote itaisha. Na watu bado kupandwa chini. Wanafanya kazi polepole.
Sasa hapo chini kabisa ilikuwa maji ndio ilitangulia kuingia. Sasa ilitangulia kufunika hao wa chini. Alafu ndio hiyo ika bend, ikaanguka. Sasa watu wenye wako chini ndio wananuka hao. Hiyo ndio harufu ya watu wako hapo chini.
Wakati huo huo, majengo yote yaliyo kando na mto wa Mathare na yaliyo mkabala na jengo hilo lililoporomoka yatabomolewa katika juhudi za kurahisisha shughuli hiyo ya kuwaokoa wahasiriwa haswa kutoka upande wa mto Mathare.
Ni siku 4 zimepita tangu hii operesheni ya kuwaokoa wahasiriwa mkasa huu ianze, na maajabu bado yanafuata shughuli hii. Mtoto wa karibu miezi 7 kaokolewa kutoka jumba hili akiwa hai. Ni maajabu kweli. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka eneo la Huruma mjini Nairobi, mimi naitwa Samson Kitavi.